Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Dr. Terezya Huvisa aziagiza kamati za mazingira kushirikiana na halmashauri zote kusimamia usafi wa mazingira. Habari za biashara na uchumi, Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mara ya kwanza yaandaa maadhimisho ya siku ya kitaifa ya utundikaji mizinga ya nyuki. Katika habari za kimataifa, wananchi wa Kenya kesho wanafanya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge. Na katika michezo na burudani, michuano ya vilabu ya Afrika, Azam FC yatoa kipigo kizito kwa Al Nassr, Simba yapata mweleka mbele ya Libero, naye mchezaji nyota wa tenis Novak Djokovic afurahia ushindi wake wa Dubai Championship. Wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Dr. Terezya Huvisa ameziagiza kamati za mazingira kushirikiana na halmashauri zote katika kusimamia shughuli za usafi wa mazingira. Kauli hiyo imekuja baada ya waziri huyo kufanya ziara sehemu mbalimbali za majiji na kubaini kushamiri kwa uchafu katika maeneo mengi hasa ya Dar es Salaam. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Winfrida Ndunguru.
Amesema kuwa inapoadhimishwa siku hii ya mazingira ni vyema jamii ikafahamu uharibifu mkubwa wa mazingira na kupanga mikakati mbalimbali ya kupambana na uchafu.
Aidha, nasisitiza wale wanaoingilia majukumu na kuzuia utekelezaji wa shughuli tulizojipangia waache mara moja. Na hapa napenda kuungana na mkuu wa mkoa kwamba swala la mazingira halina siasa, kwa sababu malaria inapokuja haitachagua kumwacha CCM na kumwingilia ugonjwa wa malaria mtu wa Chadema au CUF. Kipindupindu kinapokuja hakitachagua huyu ni mwanachama wa chama gani.
Waziri huyo amesema hayo katika maadhimisho ya siku ya mazingira barani Afrika, ambapo lengo la maadhimisho hayo ni kukumbushana juu ya umuhimu wa kutunza na kuhifadhi mazingira barani Afrika.